This is the BMTV.
Leo nipo na msanii wa Bongo Movie ambaye anaifanya poa sana hapa Tanzania, na sio mwingine Brother Rado. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Da, fresh kabisa.
Karibu sana Papazi.
Ah, asante sana brother.
Nashukuru sana.
Tasnia ya filamu unaionaje brother kwa sasa ilipofikia?
Tasnia ya filamu inakwenda vizuri na nadhani hata nyinyi mmekuwa mashahidi kwamba industry imerudi na ni kitu ambacho tulikuwa tunamuomba Mungu kwa muda mrefu ili soko liweze kukaa sawa.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Yeah.
Mashabiki wako wanataka wajue historia yako ya sanaa, ulianzia wapi na mpaka sasa umefikia wapi?
Kwanza nikipenda watu wajue jina langu sababu tumezoea kuniita Rado, lakini mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata.
Ndio.
Nimezaliwa mwaka 1982, 83, Kabanga Hospitali Kigoma.
Sawa. Sawa.
Nimesoma shule ya mazoezi Mwenge, Tabora, nimesoma sekondari Kazima, lakini pia nimeishi sana Mwanza, lakini mimi ni Mnyakyusa halisi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ah, safi sana. Kwa hiyo Kisukuma unakijua kidogo.
Yeah, kutoka Mbeya. Nakisikia na baadhi ya maneno narusharushia kidogo.
Mwangaruka.
Mwangaluka.
Unimola.
Ni lemo la.
E bwana mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno yake Brother Rado. Kisukuma nakijua kidogo lakini sio sana. Brother, umeoa?
Bado sijabarikiwa kuoa, lakini nafikiri Mungu atatenda miujiza, nitaoa tu kwa sababu
Sawa sawa, lakini una mchumba.
ya mchumba ninaye, watoto ninao.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili watatu kama sikosei, wawili au watatu, sina kumbukumbu sahihi.
Je, huyo mama watoto ndo na imani anaweza akawa mke bora kwako au unaangalia angalia kidogo?
Shida ni kwamba nimezaa na wanawake tofauti tofauti na sijui kwa nini imekuwa sukari, wanawake wanapenda, yeah.
Da, safi sana. Bwana mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno yake Brother Rado. Na sasa tunataka tujue hii movie ya Bei Kali ameifanyia kwenye mikakati gani. Kwa mfano, tunataka tujue bajeti nzima ambayo ilihusika pale kwenye kupaka kufanya zoezi zima la hii movie ya Bei Kali. Brother, unaweza kututajia bajeti yako ulijipanga na shilingi ngapi?
Kwanza labda niseme kitu kwamba sinema yoyote nzuri au sinema zozote nzuri ambazo tumekuwa tukiziona duniani, East Africa, Africa, Tanzania, ni zinahitaji budget.
Ndio.
Kama huna budget ya kutosha huwezi kufanya kitu kizuri. So bei kali kwa mpaka hapo unaona mlipuko wake na watu kusema kwamba bei kali imekuja kufanya revolution kwenye industry ya filamu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tunaongea imeshachukua zaidi ya milioni 79.
Da, safi, hongera sana bro.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana, hongera sana.
Yeah. Imechukua milioni 79 lakini iko kwenye mgawanyiko.
Ndio, ndio.
Na sipendi kuiongelea ya hivyo, lakini ningependa kusema tu kwamba production, ukianzia kwenye production, kuwalipa wasanii, promotion yake, kwa sababu yote inakuwa kwenye package moja mpaka tulivyofika kwenye premiere kwenda kui premiere movie, umeelewa, imefika 79, na nina imani kwa jinsi ambavyo tunaenda, kwa sababu imekuja na picha tofauti.
Sawa sawa. Ndio.
Hata sisi wenyewe ambao tuliifanya kwa mapenzi ya kuweza kwamba tunahitaji tufanye kitu kizuri, lakini imekuja kuwa kubwa zaidi, na imani kwamba inaweza ikaendelea ku budget ikaendelea kuongezeka.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana. Kuna swali nataka nikuulize. Unachukuliaje wasanii wanaochukiana? Kwa mfano, tumeona vita kubwa kati ya Gabo na Duma. Upande wako wewe inakuaffect vipi?
Kwanza mimi labda niseme kwa sababu mimi niko kwenye industry zote mbili, kwa maana nimefanya mziki, nishafanikiwa kufanya album, lakini pia nadhani kama umeangalia Bei Kali, soundtrack zote zilizomo mle nimefanya mimi.
Sawa sawa. Ndio. Hongera sana brother.
Kwa hiyo hizi industry mbili nazijua, na sizijui kwa maana ya kuzitumikia, nazijua by history. Those days ukiangalia bifu ya Ray na Kanumba ilikuwa inasababisha industry inakuwa.
Ndio, sawa sawa. Ndio.
Katikati hapa kaja ukatokea bifu ya Yusuf Mlela na Hemed, industry ikawa inakuwa.
Sawa sawa.
Lakini hizo bifu zao zilikuwa ni bifu za kazi, sio bifu ambazo nahisi pengine watu wengine wanapelekea, kwa sababu sasa hivi ukiangalia I'm not sure kama Gabo na Duma wanaongea vizuri, sina uhakika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama bifu zao wanazipeleka mpaka kwenye maisha halisi, mimi na wito ni ushamba na sidhani kama naweza nikasupport.
Sawa sawa.
Yeah.
Ungewashauri vipi kati ya Duma na Gabo?
Kwanza niseme mimi na appreciate anachokifanya Gabo, na appreciate sana, nakubali kwamba ana uwezo
Ndio.
Ndio. Sana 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 sana.
Ana uwezo na kama atatoa nafasi kwa watu kumwelekeza zinavyofanya mimi, kwa sababu mimi unapomwona Rado nyuma kuna watu wengi sana ambao wana implement vitu vyao, ndio maana nakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama atatoa nafasi kwa wataalamu wamwelekeze jinsi ya kufanya, anaweza akafika mbali.
Sawa sawa. Ndio.
Pia kwa Duma, kama na yeye atatoa nafasi kwa watu waweze kumwelekeza, na uhakika Duma amekuja ghafla sana, na hii ni kutokana pengine labda naye anasikiliza sana watu wanamshauri nini apite njia gani, nini afanye, jinsi gani aweze kumaintain status yake na vitu vingine, naye pia namuona anaweza akafika mbali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu, kwa sababu wao ni wasanii wa career moja, yani kwamba mimi automatically siwezi kuwa na bifu na Gabo, na yani na msanii wa career ya Gabo, siwezi kuwa na bifu na msanii wa career ya Duma.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Mimi kuna watu ambao naweza nikasema nafanya nao bifu. Hata mtu kama JB mimi siwezi kufanya naye bifu.
Sawa sawa. Ni kweli, ni mkongwe pia.
Mtu kama Ray, yeah, mtu kama Ray siwezi kufanya naye bifu.
Ndio.
Mtu kama Singo Mtambalike siwezi kufanya naye bifu.
Ndio.
Kuna wasanii wa level yangu mimi. Umeelewa?
Sawa sawa.
Inawezekana hao nao wataja pengine kwa namna moja au nyingine nikawa labda nimewazidi kwenye uwezo wa kuigiza au nimewazidi kwenye kufanya kazi nyingi, lakini hii haiwezi kumaanisha kwamba hawa mimi kiheshima na kwenye utendaji wa kuitumikia industry nikawa nimewazidi, nitakuwa nawavunjia heshima.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa career yao mimi ninachotaka kuwashauri waangalie sana kwamba sisi ambao tumewatangulia tunataka kuipeleka wapi industry.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sisi nia yetu ni kwamba tuweze kufika mbali zaidi, tuweze kuvuka mipaka, tuweze kufanya kazi kubwa za kimataifa na Watanzania, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kusupport sana vitu vyetu, basi tusiwa let down.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata wao bifu yao wanavyoipeleka waangalie, je, bifu yao iko kwenye upande gani?
Sawa
Ni kwenye ushindani wa kujenga industry au ni matatizo mengine ambayo ya kwenye nani yao
sawa. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Ni mwigizaji gani wa kiume ambaye unatamani kufanya naye kazi?
wa wapi?
Mmoja, Bongo.
In fact, wengi nimefanya nao kazi, wengi nimefanya nao kazi, sema
Mmoja tu. Ambaye mmoja ukipata nafasi ya kuact naye tena au uact naye ambao unajisikia raha na kazi yako huwa inaenda vizuri bila mlolongo wowote.
kuna kitu huwa nakitamani, yani kuna kitu huwa nakitamani, lakini sijui kama kitakuja kutokea, lakini hakuna kitu nakitamani sana kama siku moja Ray akae huku mimi nikae huku, afu tuishambulie story.
Ndio. Ray.
Sijui umeelewa? Ndio kitu ambacho nakitamani. Yani na ndio mwigizaji pekee pengine ambaye kwa Tanzania sijafanya naye movie, ila ameshawahi kunidirect, ameshawahi kuniongoza kwenye sinema yangu I Think I Hate My Wife, production alifanya yeye na yeye alikuwa director pia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo najua pia uwezo wake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kiu yangu ilikuwa ni kufanya movie na Irene Uwoya ambaye nilikuwa sijawahi kufanya.
Sawa sawa.
Nimefanikiwa kufanya naye na nadhani mwenyewe ameappreciate kwamba tumefanya kitu kizuri.
Ndio. Ndio, na tumeona kwenye kazi. Tumeona kazi.
Lakini kiu yangu iliyobaki ya mwisho ambayo nadhani nitakuwa nimemalizana na Tanzania, baada hapo nitaanza kuangalia sasa nje ya Tanzania, ni kufanya naye kwa love, ni kufanya naye Ray kwa love.
Ndio.
At least, yani mimi napenda battle za kazi kwamba Ray wakikutana na Rado, yani kitu gani kitatokea.
Ehe.
The rest nishafanya nao, nadhani wao wana majibu kwamba mimi nikoje kwenye kazi.
Haya, sawa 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 sawa.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo pengine Vincent. Yeah. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Brother Rado kwa umakini sana jinsi akielezea. Swali la mwisho la uzushi, kwa sababu naona muda wetu hauturuhusu. Tanzania wategemee nini katika hii filamu yako ya Bei Kali?
Kikubwa ni kwamba mimi nasema nimefanya kitu kizuri na nilichokifanya sio changu. Nilichokifanya ni comments, ni maoni yao ambao walikuwa wanatoa kwenye industry kwa ujumla na kwa kazi zangu ambazo zilikuwa zimepita. Nimefanya marekebisho, yani nimeenda kusahihisha makosa ya kwangu na ya watu wengine. Kwa hiyo Bei Kali niseme hakuna mtu atachoka kuiangalia. Bei Kali ni movie ambayo mtu yote anaweza akakaa na kuiangalia kwa sababu ni movie ya Kitanzania, imezingatia tamaduni zetu za Kitanzania, lakini story ya Bei Kali haichoshi.
Sawa sawa.
Production inakufanya uendelee kuenjoy, kuangalia, umeelewa? Kwa hiyo package nzima ya movie ya Bei Kali mimi na imani ni movie nzuri.
Ndio.
Sidhani kama hata mimi nitakuja kufanya movie nyingine kama hiyo. Sijui kama nitakuja kuvunja rekodi ya Bei Kali kwa haraka haraka kiasi hicho.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa.
Tumeona soko zima la Bongo Movie kwamba linayumba kabisa. Ukiingia hata mitaani unasikia sasa hivi Bongo Movie hamna, Bongo Movie imekufa, Bongo Movie. Wewe kama msanii unazungumziaje kuhusu haya maneno na umejipanga vipi kuhusu hii sinema, kuhusu hii movie yako ya Bei Kali?
Nikisema labda kupitia Bei Kali na hizo vitu ambazo zimekuwa zikiongelewa, ni kweli industry ilipita kwenye crisis, lakini sio kitu kigeni.
Ndio.
Dunia nzima industries tofauti tofauti zimekuwa zikipitia kwenye changamoto kama ambazo Bongo Movie imepita, na kama una kumbukumbu nzuri, hata Bongo Flava kuna kipindi walipita kwenye situation ambayo sisi tumepitia miaka 4 iliyopita, umeelewa?
Sawa sawa, ndio, ni kweli.
Lakini industry yoyote ukiona imeingia kwenye crisis na mpaka watu wakajua kwamba sasa hivi imeingia kwenye crisis, yani kwamba imeshavurugika, maana yake hiyo industry ina potential na demand yake ni kubwa. Kwa hiyo it means wahusika wanabidi wakae chini na kuangalia walikuwa wanakosea wapi na warekebishe nini, na ndio kitu ambacho kimefanyika. Na sasa hivi nadhani unaona kwa kupitia Bei Kali kwamba industry imerudi, imekuwa kama enzi za kina Kanumba. Kuna watu unapata simu, wengine unafikia stage wanasema Rado, ulikuwepo wapi miaka yote?
Sawa sawa.
Kwa nini hukufanya hivyo?
Ni kweli.
Lakini hapana, ni kujipanga.
Ni kweli.
Kwa hiyo Bei Kali imekurudisha soko. Bei Kali imekuja kuamsha na kufufua uhai wa tasnia ya filamu Tanzania.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sio Bei Kali peke yake au sio Rado tu peke yake. Kuna watu wengine ambao wamefanya vizuri na mimi napenda kushukuru kiukweli. Kuna watu kama kina Singo Mtambalike, watu kama kina Karage, watu kama kina JB, watu kama kina Wema Sepetu, watu kama kina Gabo, kina Daudi Michael Duma, umeelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Kina Vincent Kigosi, wanapambana ku make sure kwamba industry imerudi. So mimi nimeanza na nimeanza uzuri, na mshukuru Mungu kwa kupewa hiyo priority kwamba naweza nikatanguliza Bei Kali, tukaonyesha Watanzania kwamba sasa tunakuja kwa staili hii na wamepokea vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nakishukuru mimi ni kutangulizwa. Kutangulizwa nasemaga ni chambo, lakini nimetangulizwa vizuri na watu wamepokea vizuri, na Watanzania wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwenye industry ya filamu, lakini vizuri zaidi kutoka kwenye kampuni yangu ya Papa Z pamoja na mimi mwenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hii idea ya movie ya Bei Kali uliipata wapi?
Nilishasema before kwamba mimi ni mwanamuziki, huwa naimba. Kwa hiyo nimeipata kwenye muziki, lakini pia kuna asilimia nyingi sana inahusiana na real life ya kwangu, ime happen kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Especially kuhusu mahusiano. Ni mtu ambaye nimepitia kwenye matatizo mengi sana kwenye mahusiano.
Sawa
Nilishakuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana, nilimpa maisha yangu yote na yeah.
sawa. Sawa. Hapo hapo samahani. Tunaweza tukajua nani, unaweza kumtaja kwa jina ambaye huyo mwanamke ambaye ulimpenda, ambaye ulimkabidhi maisha yako yote, alafu akaja na imani huko mbeleni akaja kidogo katikisa kiberiti. Ni nani huyo mwanamke? Mpenzi mtazamaji anataka kujua.
Anyway, niseme labda kuna kipindi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita na vilishafanywa marekebisho.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na mwanamke mmoja ambaye nilizaa naye na nilikuwa na mwanamke mwingine,
Mtoto yupi, wa kwanza au wa pili?
mtoto wangu wa pili ambaye tuseme ni mama yake na Mage. Alafu nilikuwa na mwanamke tena mwingine, na katika hali ambayo haikuwa ya kawaida.
Ndio, sawa.
Anyway, wanaume sisi tunaweza tukajigawa, unajua, ukajikuta ume fall in love kwa wanawake zako wote, lakini shida ni wanawake wao kwa wao kukubaliana kwamba sisi huyu ni mtu wetu na yeye anatupenda hivyo automatically, kwamba ni vitu ambavyo challenges tunapitia hizi wasanii, umeelewa?
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Lakini hawa wanawake pamoja na kuwapenda wote, yani to the extent na kuwahudumia ipasavyo, lakini wote walikuja wakanivuruga kwa kipindi kimoja, afu matukio yakawa kama wote wawili, yani matukio yakaja kama yakaingiliana, sijui umeelewa eh?
Ndio. Wote wawili? Ndio. Ndio.
Munde alinivuruga kwa wakati wake na Asia alinivuruga kwa wakati wake, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Munde alifanya alivyoweza, akatoroka mpaka akaondoka, akaenda mpaka Dubai, akaniacha na Mage.
Du, pole sana, pole.
Asia naye akafanya mambo mengi huku, akadeti mpaka na watu wengine ambao ni watu wangu wa karibu, umeelewa? Na ndio kitu ambacho kilisababisha pia Bei Kali ichelewe, kwa sababu hii story ilikuwa bado inaendelea kukusanywa. Kwa hiyo nyimbo nilishaanza kuimba kitambo, nimeimba nyimbo ilikuwa inaelezea yani hiyo situation ambayo ilikuja ikatokea.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu baadaye nikaja yakatokea yale matukio, yani kama nilitabiri, yale matukio yakaja yakaingia moja kwa moja yameoana. Kwa hiyo nikasema sikuwahi kuumia kiasi hicho.
Sawa
Kwa hiyo nikaona kuna kila sababu ya mimi kuelezea jinsi gani wanaume tunafikiaga kwenye stage mbaya, especially tuna wamama wanatuumiza sometimes. Kwa hiyo
sawa sawa. Mimi na imani ni Mkristo, si ndio?
yeah.
Dini yetu ya Kikristo haituruhusu kuwa na wanawake wawili au watatu. Inabidi uwe na mwanamke mmoja. Kwa nini usingechagua kati ya hao wawili ungeishi naye mmoja?
As a human being, I don't know the right way and I don't know and who is the right person kuwa na mimi. Kwa hiyo sometimes is for, kwanza for my age, unajua siwezi, yani hizo ni vitu ambavyo vina happen kwenye age zetu, still bado ni wadogo, lakini kuna vitu vingi sana vya kujifunza, umeelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo it was mistake, lakini I think it will never happen again. Tayari nishaelewa the right way, nishajua mistake zangu, kwa hiyo yeah.
Sasa. Sasa. Kwa hiyo sasa hivi huyu mama ambaye uliye naye asiwe na shaka kabisa. Yaani ajue kabisa Rado ndo au bado mzee. Sema bwana.
Of course mimi sio muuni. Kwa hiyo yani kwa kifupi mimi sio muuni, sio mtu wa wanawake.
Ah, ndio.
Mimi ni mtu wa kazi.
Sasa unajua huu ni upo aina nyingi.
Yeah.
Kuna mwingine mvuta bangi, kuna mwingine nini, kuna mwingine nini, kuna mwingine uni wake wanawake. Tena kwa sisi ambao tunatoka ziwani huko, watu wanasema bwana Wasukuma, bwana wao wanawake wengi nini ya nini ya nini. Kwa hiyo yani huu ni upo aina nyingi. Kwa hiyo wewe kama wewe kwa sasa hivi mdhihirishe wazi huyu mama watoto wako. Je, sasa hivi ni yeye tu au bado unazidi kufanya research?
It's okay, nimeelewa. Kitu kingine?
Mbona unataka kujibu hilo swali? Jibu bwana. Kwanza anaitwa nani? Hujanitajia jina bwana. Eh? Mpenzi mtazamaji anataka kujua.
Hapana, hilo tuliache.
Hilo tuliache.
Tuliache.
Eh bwana, Rado hataki kuzungumzia hilo swala kabisa.
Tuliache. Tuliache. Yeah.
Basi tuliache. Unazungumzia vipi hawa wasanii wenzako ambao wanauza kazi zao kwenye mitandao? Je, wewe kama wewe na kuathiri vyovyote?
Mimi hainiathiri kwa sababu najua anyway industry inakuwa, dunia inakuwa, teknolojia inakuwa, lakini ni sehemu pia ya kipato na ni sehemu pia ya kuongeza wigo wa masoko, na ila bado naamini kwa Tanzania demand ya DVD bado iko juu sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo na nitapeleka hata mimi sinema yangu kwenye hizo social, lakini it will take time.
Sana sana.
Hizo ni sehemu za mwisho mwisho sana kwangu kwenye project nilionayo.
Sawa sawa.
Na watu wengi ambao wanapeleka movie kwenye social media ni zile short film, labda pengine short film, movie fulani hivi ambazo zinakuwa kidogo zina time. Sasa mimi I'm not sure kama kupitia movie kuweka online naweza nika recover zaidi ya milioni 150 ambayo na expect ndio itakuja kuwa the real budget ya Bei Kali.
Ndio.
Kwa sababu ukifanya movie kwa milioni 50 60 manufacture, it means unatakiwa uweke hela the same amount ambayo umeweka huku kwenye manufacture.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Kwa ina maana kama Bei Kali ishafika milioni 79 sasa hivi, it means natakiwa nitafute milioni 79 nyingine ya kuingia nao manufacture ili ni print the same copy kulingana na amount niliyotumia ili niweze kwanza kucover hela ambayo nilikuwa nimetumia.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Soko la Bongo Movie unataka kusema kwamba linalipa kiasi chochote?
mpaka sasa hivi kwa kutumia Bei Kali, tuna almost order ya copy 67,000, tunatafuta 70,000, na target yangu kwa maombi, maana mimi nilifunga na kumuomba Mungu aniongoze, niliomba nivunje record ya Kanumba kwa kuuza piece 100,000 ndani ya siku 3.
Du. Ndio. Sawa sawa.
I'm not sure kama nikililizi itashuka au nitavunja ile record, lakini mpaka sasa hivi ambao bado tujatoa posters, tayari tuna order ya copy 62,000 kutokana na matangazo na premiere ilivyofanyika na vitu vingine.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
So na imani kwamba nitafanya biashara na biashara ipo na I'm very comfortable with this business here.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Movie yako ya Bei Kali umetarajia kuitoa lini?
Bei Kali tarehe 20 rasmi itakuwa iko mtaani tarehe 20 rasmi, na nadhani ili watu wajue, kwa sababu watu wanapiga sana simu kuulizia nini na nini.
Ndio.
Hii niseme na nitakuwa nasema leo iwe kwa mara ya kwanza kwamba tarehe 20 rasmi Bei Kali itakuwa iko mtaani nchi nzima. Ya sehemu yoyote utakapohitaji Bei Kali, kuna namba za simu zipo ambazo kwa ajili ya kutoa oda kama unataka kuwa wakala wa Bei Kali, tutazitaja baadaye, tutaziweka kwa ajili ya watu kuna nini.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Una chochote cha kuwaambia mashabiki wako?
Chochote kipo Cha kwanza niseme hakuna Rado pasipokuwa Watanzania.
Ni kweli. Ndio.
Hakuna Rado pasipokuwa wasanii wengine wa Bongo Movie na wasanii pia wa Bongo Flava, kwa sababu hizi industry ki history zinashabihiana, kwa sababu kwenye movie lazima kuna sound lazima watu wa mziki waje kutengeneza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kuna vitu vingi effects, producer lazima waje watengeneze hivyo vitu, umeelewa? Kwa hiyo hakuna Rado bila Bongo Flava, hakuna Rado bila wasanii wa Bongo Movie, hakuna Rado bila Watanzania na fans wangu. Na mimi niseme kwamba nimekuwa mtiifu sana kwa serikali yangu, familia yangu na watu walionizunguka na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nimelelewa katika mazingira na tamaduni
Ndio. Sawa sawa. Afrika.
za Kiafrika, kwamba wategemee vitu vizuri kutoka kwangu.
Sawa sawa.
Ni msikivu sana, mimi ninavyojua ni msikivu, napokea maoni na nayafanyia kazi, lakini naomba wanipe support kwa kuitazama Bei Kali, na watakapoona kuna makosa, kwa sababu hakuna kilichokamilika, Mungu peke yake ndiye tunasema amekamilika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Makosa kama yatakuwepo, wasikae kimya, wanishauri na nitayafanyia kazi.
Sawa sawa.
Lakini pia nachotaka kuwaambia, kwa love, nitaanza kufanya tour ya Bei Kali, nafanya premiere kwenye baadhi ya mikoa ambapo tuna expect Jumamosi ijayo tunaweza tukawa tuko Tanga, tutafanya premiere Tanga pale, tukitoka hapo tutapita Morogoro, tukitoka Morogoro tutakwenda Dodoma, tutakwenda mpaka Mwanza.
Sawa sawa. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kwamba, yani nategemea kwanza kukutana na fans wangu wengi, lakini schedule nadhani management itatangaza kwamba lini baada lini Tanga, Morogoro itakuwa lini, Dodoma itakuwa lini, Mwanza itakuwa lini, pamoja na sehemu ambazo event itakuwa inafanyika.
Sawa sawa. Ndio ndio. Sawa sawa. Huko Mwanza utakuwepo mwenyewe au utakuwa na management yako au na wasanii kadhaa utakuwepo nao?
No, mi niko chini ya management. Mi niko chini ya management.
Sawa sawa.
Kuna watu wengi nadhani wengine utawaona. Sema kikubwa ambacho naweza nikakisema ni kwamba naongozwa sana na wanawake kwa sababu nawaamini sana. Kwa hiyo yeah.
Haraka haraka, toa shukrani katika hao wanawake hata wawili tu ambao unaona wewe ni
Namshukuru sana kwanza mama yangu Beatrice Fungamo, namshukuru dada yangu Selina Jackson Mwapagata.
ndio ndio ndio.
Namshukuru sana mtoto wangu Margaret.
Safi sana, safi sana.
Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia vizuri Brother Rado akielezea jinsi ya historia yake kwa ufupi, na naimani umemwelewa vyema, na naimani umemsikia vyema. Anasema kwamba filamu yake ya Bei Kali itatoka tarehe 20 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 itakuwepo ipo sokoni.
Yeah.
Asante sana, na imani umeenjoy vya kutosha. Sina lolote zaidi ya kusema brother. Kwa heri, Mungu akutangulie, filamu yako ifanye vizuri sana.
Amen. Amina.
Bwana, kwa jina naitwa Dickson Mikaeli Rusana, ni mtangazaji wako.
Amen. Amen.
This is a BMTV.